Lakini ameongeza kwa kiini cha kugoma na kutotokea kwenye show hii ya pili imeshinikizwa na suala la malipo yaliyokubaliana baada ya kumaliza kwa show ya kwanza iliyofanyika usiku wa Ijumaa London. Zari anasemaje kuhusiana na hili?
Hayo yote imetokea kwenye club because ulinipa attitude, unaletea pesa, umetoa huko chini unaletea attitude, alafu you just throwing that money on bed. I'm looking at you and my husband is like, no. Nikamwambia kina Rayvanny and Gigy Money guys na Luish, nikamwambia, you know what, you guys go, just go and do this. This has nothing to do with you. Mimi nakaa hotelini, but you guys go. Wakatoka. Siku, I didn't refuse anyone. Wallah. Kasam, ask nani huyu Ray and Luish, I told them go. Duniani hakuna mtu mwenye anayejua yote, hakuna mtu mwenye akili nyingi sana. Ndio maana hata marais wanakuwaga na presidential advisors. If kungekuweko problems, we would have sat down and discussed it, because for me, the only reason sikutoka in my room, it's because there was no payment. There was no payment. Nilifanya show ya kwanza, alafu ya pili nikajua tu after ya pili tukifanya kesho nitapata story, itaishia hapo hapo. But if you had sat to me kutoka South Africa to say, Zari, I don't have money, I cannot afford you, but I want you to tell me as a sister, maybe ningesema basi unamuingiza mwanaume kwa mume wangu kwa vitu vya kijinga. Sikukuomba. It was my money that you were buying his ticket. Sasa wenye mnaingilia hii vita kama hamnielewi, unajua kwa kizungu wanasemaga kuna three sides of a story. Kuna her side, kuna my side na kuna the truth. Sasa wenye wanaingilia mnataka tu kuropoka because you want likes na mafollowers na wenye wanatukana. Nishawaambia there is no new word. Dictionary haijatoa matusi mapya, ndio yale yale, nothing new. So mkiingilia hizi vita, sometimes you need to understand which war are you going into. Amna sijui shati mnani chim, yani sometimes unasemaga, sometimes mtu ukiwa utumia akili, watu wenye akili ndogo wanachosha, wanachosha. I'm telling you. So that is what happened. Mimi sikulipa, nimetoka kuacha watoto wangu, biashara zangu, kila kitu. Nafika hapa mtu ananiambia there is no money. I could have done so much in South Africa, I own businesses. Mtu ana promise alafu nafika hapa kuna stories. What would you do? Ungefanya nini wewe? Mimi hapa kwani I don't like this country. It's old. Inafika saa 7 mtu hajakulipa, saa 9 anakuambia nipe akaunti yako. Nipe akaunti yako nikuwekee hela. Kwani vile nimetoka South Africa hizo siku zote hukujua I had to be paid? Hukujua? Ulijua. Nikakusaidia tukafanya show ya kwanza. The first thing asubuhi ungenitafuta kuniambia, unajua Zari, tunaenda show ya pili, lakini hizi hela zako vile tuli nini kubaliana, hizi ndio hela, basi twende, zile zingine nitakupa next day. Hiyo ndio kuongea na watu, because you know maybe you are struggling somewhere, because I don't know, maybe she was struggling somewhere. Unaambia nishalipa pesa zako, VBO imenipa pesa zako ziko kwenye account, nipe account yako nikuwekee. Hivyo hivyo, just like that. Mimi sina account hapa, na ningekupa ya South Africa ingechukua muda to reflect, but unanipa attitude, umetoa huko hela sijui pesa ngapi huko chini, alafu unanitupia.
Haya, kwanza ile ya kwanza Zari alishasema kwamba hoteli aliyowatafutiwa ni hoteli ambao wanapumzikaga wale wanaoendesha matruck yale maroli, wanapumzika pale, au waendesha mabasi ambao wanaenda mkoani wanalalaga hapo, alafu baadaye kesho yake watu wanaendelea na safari.
Ndio.
Ndio ukamlaze Zari.
Subway.
Amemuuliza kwanza, hivi wewe unaweza ukanilaza mimi kwenye hoteli ambao wanalalaga madereva wale wa nani? Umenielewa?
Madereva matraki
Madereva wa matraki wale wanaendesha kwenda mkoani wanalala hapo, ukanilipie mimi nilale. Wale ambao wa mabasi ya mkoani wamechoka ndo wanalala hapo, mimi ndio ukanipeleke. Lakini pia Zari alichosema kwamba Lady Na alimwambia atamlipa baada ya hii show ya pili. Ya kwanza hujanilipa, je, ya pili utanilipa?
ya pili.
Na ndicho Zari akasema ameacha biashara zake huko South Africa, ameacha watoto wake, ameacha kila kitu kwa ajili ya kuja kwenye hiyo party. Lakini bado Lady Na alikuwa anampa attitude, katoka huko chini kamtupia hela pale, anataka Zari aende, na ndio maana Zari hajaenda.
Attitude
Lakini kingine Zari anachokilalamikia, kwa nini amemuingiza mume wake katika masuala kama haya, na kwamba yeye hawezi kumlipia mume tiketi, na kati sio kweli alichokisema Zari.
kwenye shughuli.
Zari anaendelea kwa kufunguka, ameongeza kuwa, na hapa anaendelea kufafanua kiundani kuhusiana na sakata la kugoma kushuka kutoka hotelini na kwenda kwenye show usiku wa Jumamosi. Na Zari amekwenda mbali zaidi na kusema aliandaliwa usafiri wa Uber za bei ya chini.
Yaani kwa kule Uingereza.
Yani manake Lady Na request
Ali request, yani kamwandalia Uber kutoka hapa mpaka Chalinze, kwa sababu Birmingham, kutoka London mpaka Birmingham ni nje, niko nje ya mji kabisa, ni nje ya mji kabisa.
nje ya mji.
Tuseme kama Kibaha huko. Umenielewa? Hapo ukampe Uber ambao wabanane yeye, bwana wake, Gigy Money, Rayvanny na wote Louis Munana.
Yani sio kwamba atitiwe kama star.
Anavyosema hivyo sasa. Lakini kingine ambacho Zari aliendelea kuongea na kufafanua vizuri, msikilizeni mwenyewe hapa kwa nini aligoma, na amesema hakumwambia Rayvanny wala nani wala nani kwamba wasiende kwenye show. Aliwaruhusu waende, ila yeye anabaki hotelini. Na pia mkumbuke kwamba Zari aliondoka kwenye ile hoteli ya dola ngapi, sijui paundi ngapi, sijui umenielewa, ile ambayo analala ameenda kulipa mwenyewe paundi 250.
250.
Tusikie.
Nimekataa kuja chini, ule mwenye VBO lounge boss alikuwa ameshamlipa. Maskini ametushindikiza mpaka kwa hiyo show ingine, it's not even his club, amewacha kazi zake akatushindikiza. Sasa anakuja juu hotelini yangu in my room to ask Zari, what is the problem, mbona haushuki? Nikamwambia mimi sijalipa hela ya jana. Akaniambia a a, nimemlipa. Boss akanitolea screenshot. Anaitwa Victor, amenitolea screenshot akasema nimempa hiyo hiyo that night Friday. Nikasema sasa kama wamekulipa hela yangu ya VBO, kwa nini hukunipa unanipa attitude? Ninazo kwenye account nitakuwekea. Yani I'm speechless. I don't even know. I don't know what to say. Tunatoka VBO asubuhi, tunarudi tulale kidogo ndio tuende Birmingham kule Kings of Clubs. Dada anataka kutupeleka kwa Uber. Uber zile mbaya ndogo ndogo, sio hata hizi Uber Extra sijui nini, zile mbaya. Sasa huyu VBO boss Victor amesikia hiyo kitu akasema, what? Sorry, you guys are traveling in an Uber to go to Birmingham. That's like 3 hours away. Masaa matatu. He was like, no, it's not possible. Katoa Tesla yake, katoa Range Rover, katoa GLE. Ametupa gari tatu. And nakwambia, he didn't do it for Lady Na. It's like, Zari, we respect you so much. How are they going to put you in an Uber? Ndio nasema ukiwa huna hela, speak to people. Waelezea hapa siwezi, hapa naweza, hapa naomba munisaidie, hebu Zari tushikane, dada yangu naomba tushikane hapo. Me, I have friends here. Ningewapigia simu wakatuletea gari. Ametupa gari, ameweka petrol, kila kitu amelipia. Tumefika Birmingham. Birmingham tukakutana na ule bosi wa Kings of Club. Inaonekana ule bosi hata hajui chochote. Itakuwa amemlipa na hakusema, hajui chochote. Tumemsalimia in a restaurant, maskini he has Bantu restaurant. Tukamsalimia tukasema basi wacha twende hotelini kidogo tujitayarishe tupumzike basi. Sasa yeye anashangaa muda umefika Zari ashuki because he doesn't understand what's going on. He doesn't understand. Huyo ndio boss wa wapi wa Kings of Club. Sasa bado tuko na boss wa VBO Victor. Ametushinikiza mpaka last. Is like, Zari, the way Zari, Lady Na is not organized. I'm deciding me and my team we're gonna come to Birmingham because the owner of the other club is our friend. Amewacha club yake inafanya kazi Saturday. Si tulikuwa Friday. Amewacha club yake Saturday anatushindikiza because ameona imeisha. Huyu boss wa VBO akaturudisha London kutoka Birmingham, akaturudisha, akatuchukua dinner, ametuchukua club jana. He took us, he really took care of us.
Umeelewa eh? Yaani hapo kuna mchongo, umenielewa, ambao ulikuwa unaendelea. Zari anausema kwamba hata mabosi wenyewe wenye hizo klabu walikuwa hawajui kama Zari hajalipwa.
Walikuwa wajui.
Kwa hiyo Zari kasema yeye hawezi kushuka kwa sababu mimi sijalipwa, na isitoshe alikuwa anataka kumtoa kwa Uber, na kutoka London mpaka huko Birmingham ni masaa matatu.
Birmingham masaa 3.
Masaa matatu ni Morogoro hiyo ujue, au sio jamani? Morogoro tena, Morogoro kwa mbele.
Masaa 3 Morogoro. Tena kwa Mbinde.
Kwa mbele, yani Morogoro kwa mbele. Kwa hiyo Zari alikataa.
Dumila hiyo.
Lakini pia kuna huyo bosi wa VBO sijui vinini sijui ndo ambaye akawachukulia magari yakatoka pale matatu marenji manini yakawasindikiza mpaka huko na waka enjoy, au sio?
Ndio. Okay.
Lakini Zari bado anaendelea kusema mganda huyo hakuishia hapo. Ametoa maelezo kuhusu Malkia wa Kurasini Mama Maira ambaye sisi tunamjua kwa jina la Gigy Money kuwa amekaa uwanja wa ndege kwa muda wa masaa 5 bila kupokelewa na mtu, na baada ya hapo alimtafuta Zari na kupata msaada, lakini alilala hoteli usiku mmoja, na siku ya pili iliyofuata Gigy alilala kwenye sofa nyumbani kwa promoter Lady Na.
Big man.
Kwa msifikiri watu wako Uingereza mkafikiri wamelala vizuri, kumbe mtu kalala kwenye kochi.
Al Habib come to London.
Maneno ya Zari haya hapa.
Gigy hajawaambia ukweli.
Gigi amefika airport for 5 hours, amekaa airport 5 hours, hakuna wa kumtoa airport. Akanipigia simu akaniambia huyu demo amenitupa hapa, hakuna mwenye masaa 5, wewe unajua kukaa airport 5 hours nchi yenye hujui mtu. Maskini Gigi amekaa pale, amefika hotelini sijui amelala one night, second night amepelekwa kwa Ledina, amelala couch in a sofa. Gigi hajawambia. Akanipigia Zari, do you know, nimetoka huko nimelala kwa sofa kwa Ledina. Rayvanny story yake nyingine. Luwish hakulala ile hotelini. Sasa hapo mimi ndio nashangaa mtu yote hiyo tumevumilia. And you still have the audacity kutoka mitandaoni social media kuanza kunisema mimi vibaya. Kweli kabisa wewe ndio umekosea. Na sisi the help we got, mimi the help I got from VBO Lounge is because of the respect he has for me. Wewe unaweza kuwa uoni muhimu wangu, you don't see my value, you don't see my worth. Lakini bosses, they saw my worth, and you wouldn't know, you're not a boss, you wouldn't know. But the bosses saw, oh my God, it's Zari, the boss lady. How is she going to travel in the Uber? How is she going to sleep in
Wasafi, Wasafi FM.